Kibabe, rudika kibabe. Pesa tok tok zeka kibabe. Elimika kibabe, rudika kibabe. Pesa tok tok zeka kibabe.
Pesa Talks yo, kijana B Smart.
Yeah. E bwana, inakuwaje? Naitwa GHAFLA Ghafla Bin Vu kutoka Music Tanzania, #mtaa, here to present my song called Fanya Usiache. We go. Yeah. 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 Right. Yeah. Usiache kufanya kikishindikana ikui. Ishi maisha yako ili ukiondoka usijute. Niliweka yangu yote kwenye mziki. Sitaki kuangalia nyuma nitageuka kwa chumvi. Sikuwahi kusita kwa nacho kiamini. Mahali pema Robert Mshale mwana upo salama niamini. Nisipofanya mimi nani kufanya hii ya kuamsha dogo zetu wanasota chini. Tulikuwa club ilikuwa shangwe gambe na hiyo ilikuwa ni Arusha Kejusi, mnakumbuka enzi zile? Mimi Pancha Babu, maisha yanakwenda kasi, tupo wote muda huu, tunapambana na ndoto, misoto na tunakamata watoto, mitonyo na prr, prr, na sign deal nyingi, mitoko na hundi, bang, fanya right, usiache. Yeah, imetushinda mara ngapi, haijawahi kuwa rahisi. Chini panaumiza sana ila tulifanya, na wewe fanya, usiache, fanya. Haijawahi kuwa rahisi, chini panaumiza sana ila tulifanya, na wewe fanya, usiache. Imetumiza mara ngapi, haijawahi kuwa rahisi. Chini panaumiza sana ila tulifanya, na wewe fanya, usiache.
Fanya. Yeah. Yeah.
Yeah, inawezekana, fanya.
Fanya.
Yeah, haijawahi kuwa rahisi, chini panaumiza sana ila tulifanya, na wewe fanya, usiache.
Usiache.
Inawezekana.
Chini panaumiza sana. Haijawahi kuwa rahisi.
GHFLA baby.
Uendelee kufanya kile ambacho unakifanya mpaka mwisho wa siku uone tusu lako, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah. Yes, sir.
Hapa ni PesaTalks, ladies and gentlemen, Toboa Kiburudani, BC Ton, GHFLA, anaitwa Ghafla Bin Vu. Umepata nafasi ya kuenjoy. Ngoma inaitwa Fanya Usiache, si ndio bwana? Mpango mzima.
Yes, sir.
Mimi naitwa Stewart George. Shout out sana kwako ambaye umeungana na mimi tena mara nyingine, siku nyingine kwenye screen yako kupata nafasi ya kupata madini ya elimu ya kifedha kwa lugha nyepesi. Lakini leo tunazungumza masuala ya hii sanaa ambayo anaifanya Ghafla Bin Vu, ni kivipi inamletea mtonyo Ankara pesa chapaa, lakini vile vile ilete maendeleo kwa kile ambacho anakuwa anakifanya.
Yes, sir.
Sasa tuko na huyu ni afisa sanaa kutoka BASATA anaitwa Kefa Mahenge ambaye tutakuja kupiga naye story kibao, lakini right now on the set kama jinsi ambavyo unaona bana, tuko na studio yetu pale, midundo inapigwa kama kawa, lakini watu wanapata maarifa kwenye vitabu pale, tuna draw hela kupitia ATM, uwekezaji unafanyika, alafu tunazeeka kibabe. BC Tone hao hapa nini ndani ya mbanyo kwenye hii seti bana, sijamkaribisha Ghafla Bin Vu tu peke yake, all the way.
Yes, sir.
Huyo hapa anaitwa T-Gwan na B-Ton wanatuletea B Gwan is in the
Yeah.
house. What else? What else?
Yeah. Ukiambiwa nobody like you, hiyo ina maana mbili. Nobody like you au nobody like you. Hakuna kama wewe au hakuna anayekupenda au vipi? Kwa hiyo mimi nakukumbusha tu kwamba nobody like you and nobody like God. Siku zote sisi tuko hapa duniani tunamshukuru sana Mungu au vipi?
All right.
Kwa hiyo ni muda wetu wa ku celebrate. Yeah.
Yeah.
Wa wa. Yeah. T T 1. Na hii ni PesaTalks au vipi?
Yeah.
Yeah, Stewart, what's up?
Yeah.
Ghafla Bin Vu, what's up?
Yeah.
Na Bendi, what's up?
Yeah.
Yeah.
Go.
Let's celebrate. Let's celebrate. Juni God ametupa pumzi tuhemeni. Yeah. Hana upendeleo hata nani ukipata mshukuru. Yeah. Do it man nigga. Binadamu lazima watakujaji sana. Ukipata ngawira jipe time, waza vipi utaishi nao, maana ukipenda vya bure ni bei sana. Wajipe tough si utaniweza. Toka nimeanza siwezi kureswarai. Inuka na washumka unaweza, wakukuangusha ni we. Acha kuwa na husda revenge, usipanie hata kama tutakufa in a day. Ni Mungu ndo amekupa ile days. Uliwezi kuwa macho watu wasione.
Huwezi fumba macho watu wasione, huwezi fumba mdomo watu wasiongee. Just do your business, mwombe Mungu akulinde, lidisha upendo kwa kilinge. Nobody like you, nobody like, nobody, nobody like what you do. Nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do. Sema nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do, cause nobody like you, nobody like, yeah, nobody watch that face to face na my haters, wale waloshindwa kunipongeza, sijawapa kisogo, mimi nisema mfasi wangali tena na chanjipimie nimejongeza Useni bila machozi utaipenda.
Nobody like. Yeah. Nobody like. Hey. Yeah. Hey.
Ha ha, bling bling, now they call me chain smoker.
Hey.
Sina bima laki nkuta nimenyuka pen smoker, you feel me, feel me, na kauni pen toka sina dila laki kuta nimenyuka pen smoker na JM Shen's shortcut uko send noma wakikwa mlevu rudi chachu kiconfess omba ili si regret soma kicomplicate water bata mjini seti mjini send kiri fresh soda muda tu.
Yeah.
We about to win. Kisema unachojua mjuba si watu pingi hui that navunga sijibu domani na wavuma huko juu, cause nobody like you, nobody like, yeah, nobody like Pesa Talk, nobody like you, nobody like, yeah, nobody like Pesa Talk now, nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do, cause nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do.
Nobody like. Hey. Nobody like. Yeah. Nobody like.
Huwezi fumba mdomo watu wasiongee, huwezi fumba macho watu wasione.
Hey. Yeah. Come on.
Just do your business, mwombe Mungu akulinde, zidisha upendo kwa kilinge, cause nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do, cause nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do.
Nobody like. Nobody like. Like.
Huwezi fumba macho watu wasiongee, huwezi fumba mdomo watu wasione.
Hey. Yeah. Yeah.
Nobody like you, mwombe Mungu akulinde, zidisha upendo kwa kilinge, na nobody like you, nobody like, yeah, nobody like what you do, cause nobody like you, nobody like, yeah.
Nobody like. Nobody like. Hey.
Na hii ndo Pesa Talk kwa vipi?
Ladies and gentlemen.
Tigwan Mderi South kabisa. Shout out kwenu, amani, asante, karibuni.
One. All right. Two. All right. Three. Ladies and gentlemen, give it up to BC Tone. Mimi naitwa Stewart George, karibu kwenye Pesa Talk. Yule pale anaitwa Ghafla Bin Vu na yule pale mwanangu anaitwa T Gwan, au sio? Sasa Pesa Talk leo, wakati tuna discuss masuala ya sanaa na jinsi gani sanaa inaweza kumuingizia msanii kipato na kuleta maendeleo vile vile. Hapa tunataka tumkaribishe afisa sanaa huyo hapa anaitwa Kefa Mahenge ndani ya Mbanyu right now, ladies and gentlemen. Tunakuja kupiga naye story kibao, my brother from another mother. Yeah, au vipi? Karibu sana kwenye show. Uko poa? Karibu sana bwana. Leo tulikuwa tunataka tudiscuss mambo yetu kuhusiana na sanaa kwa sababu tumekutana na wasanii hapa.
Yeah.
Pembeni yako hapo anaitwa Tigwan, lakini huku kulia kwako anaitwa Ghafla Bin Vu. Kwanza kabisa nilikuwa natamani kujua kuhusiana na teknolojia ina athari gani katika maendeleo ya sanaa yetu.
Ina athari kubwa sana, especially katika kubongonyoa maadili naweza kusema.
Kwa namna gani sasa?
Maana tukisema teknolojia maanake tumezungumzia utandawazi.
Yeah.
Sasa hivi mtu anachokirekodi, anachokiimba hapa, huenda amepitia kwenye simu yake kaona labda mtu kama P Diddy amekifanya.
Yeah.
Tamaduni za kina P Diddy na tamaduni zetu sisi wa Tanzania ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah.
Yes. Kwa sasa ukikifanya alichokifanya P Diddy kwao kimekubalika, lakini kwa Tanzania hakitakubalika.
Si ndio?
Yes, kwa teknolojia ina mchango mkubwa sana kwenye kumomonyoa maadili. Sijui kama nipo sahihi hichi Kiswahili, lakini kwenye
Si ndio? Kumong'onyoa maadili.
Yes.
Sasa baraza kama baraza linafanya nini ili kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika na hizi teknolojia mpya ambazo zinakuja, mbali tu na hayo maadili kuweza kumong'onyoka, wanafaidika vipi hao?
Yes. Okay, nje ya negative impact ya technology, lakini pia teknolojia ndo sasa hivi tunaweza kusema, zamani tulikuwa tunauza kazi zetu kwenye CD lakini sasa hivi tupo kwenye teknolojia ya kisasa.
Yeah. Okay.
Sasa hivi tuna TikTok, tuna Facebook, tuna Instagram, tuna YouTube, tuna haya majukwaa ya kidijiti like Boomplay, Audiomack, Apple Music.
Yeah.
Kwa sasa jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na Baraza la Sanaa la Taifa ni kama zifuatazo.
Ndio.
Kwanza, tumefanikisha kuwaleta wale watu wa Instagram na Facebook Tanzania, Meta, ambao walikuja kwa ajili ya kutoa mafunzo ya jinsi gani content creators au wasanii watanufaika kupitia Instagram, Facebook.
Okay. Yeah.
Yes, lakini jitihada zingine huwa tunaandaa workshops mbalimbali kutoka kwa wataalamu, distributors wa kazi za sanaa, kujua ni namna gani msanii anaweza kunufaika na haya majukwaa ya kidijiti au hizi social networks mbalimbali. Lakini out of that, jitihada zingine zinaendelea kufanyika kujua ni kwa namna gani wasanii wanaweza wakanufaika na hii teknolojia kutokana na kazi wanazo zifanya.
Zifanye.
Yes.
Labda Tigwan, utuambie labda kupitia mitandao hii ya kijamii ni kwa namna gani ambavyo unaitumia in a positive way kuhakikisha kwamba kile ambacho unakifanya kama sanaa yako kinakuingizia pesa kupitia haya majukwaa ya kimitandao.
Mitandao moja kwa moja hapo tunazungumzia social media.
Yeah.
Sasa kwenye mfumo wa social media unatuvuta moja kwa moja. Sasa hivi content creators ni wengi. Sasa kutengeneza content kulianza siku nyingi, japo sasa speed imeongezeka kwenye social medias.
Yeah.
Kitu kinachosababisha social media zionekane kama ndo zina influence kubwa kwa sababu zimejidigitize. Kwa maana ya zamani ilikuwa hata wewe Stewart ulikuwa ukienda redioni ukapiga picha, ile ni content.
Yeah.
Lakini siku hizi inaonekana kuna content creators then kuna wasanii, but sisi wasanii ndo content creator wenyewe sasa.
Yeah. Of course.
Ehe. Kwa upande wangu mimi nanufaika kwa sababu natumia hizo platforms kupromote mziki wangu. Kwa mwaka huu mimi nimeachia nyimbo tatu: Nobody Like You, The Makambako Kid Explicit pamoja na SMS to My Mama.
Yeah. Oh.
Nobody Like You niliuachia tu, but nilipofika kwenye The Makambako Kid Explicit niliupromote zaidi mitandaoni kuliko kwenda kwenye mainstream medias. But nilipofika kwenye SMS to My Mama nikaona kabisa hichi kitu nimekiimba mwanzo mwisho, inatakiwa Tanzania nzima kifike.
Yeah.
Basi nikahangaikia zaidi kwenda kwenye mainstream medias ili mradi kupromote mziki wangu. Kwa hiyo nadhani hiyo kitu imesababisha tumecategorize hata vitu tunavyovifanya. Unajua kabisa hichi kitu kitaishia TikTok tu, kwa sababu ya watumiaji wa TikTok ni watoto kuanzia mwaka 2000 kuja mbele, Gen Z.
Yeah.
Then hichi kitu kitaenda mpaka Facebook. Hapana, hichi kitu kitaenda mpaka kwenye taarifa ya habari. Kwa hiyo utahangaika mpaka ufike wapi? Kwenye taarifa ya habari. Kwa hiyo hii mitandao imetusaidia kucategorize kazi zetu za sanaa. Kwa upande wangu mimi nasema kupitia hicho, mtu ukiangalia kwenye positive way, utaangalia uende kwa namna ipi ili ufikie malengo yako kama msanii na content creator.
Si ndio?
Yeah.
Ghafla Binvu, tulikuwa tunapiga story nyingi sana kuhusiana na mambo ya uwekezaji, lakini vile vile tumezungumza masuala ya msanii kufikia time kuhakikisha kwamba kama sanaa yake inakuwa kama haijafika mwisho, lakini hawiki tena kama vile ambavyo alikuwa anawika zamani, basi awe na kitu ambacho kinamuingizia pesa zaidi. Kwa upande wako wewe unaweza ukashare maoni gani juu ya hili?
Of course, sanaa ama talent, mziki ni uwekezaji wa kwanza wa msanii, lakini kuna uwekezaji side hustles nyingi sana. Kwa mfano mimi hapa 102 ndo kodi yangu.
Okay?
102 ni kodi ya salio. Bonyeza simu yako hapo utaona 102 inakuja nini?
Yeah.
Salio. Kwa hiyo popote ambapo kuna salio mimi hapa nawekeza na merchandise hizi za mtaa. Nina online markets, naingia kule unajaza ma proposals, unafanyaje sijui issue za Cardanos. Kuna michongo ya, of course issue ni nyingi, ni wewe mwenyewe unataka kujiattach wapi na vipi na namna gani unataka kutengeneza pesa.
Yeah.
Lakini kitu cha msingi nadhani kwenye uwekezaji ni kuangalia long run. Baada ya muda fulani mrefu hichi kitu ambacho ni major ama ni kikubwa, kitasaidiwa ama kitainuliwa na vitu vipi. Sasa hivi kuna issue nyingi sana zimetokea. Kuna issue za podcast, wasanii wanatengeneza podcast hizi kupitia the channels.
Yeah.
Kuna mambo mengi sana, of course merchandise imekuwa fashion. Usanii unajua tuna influence sana watu kupitia mavazi.
Yeah.
Kuna mtu anatamani tu kuvaa kama nilivyovaa mimi, alivyovaa Tigwan. Kwa hiyo ukipata watu wawili watatu wamependa unavyovaa, unajua hii ni fursa. Kuna namna na kitu kwenye uvaaji.
Yeah.
Ukiona kuna watu wawili watatu wanasema nimependa unavyotembea, hakikisha chochote ambacho watu wanakipenda kutokea kwako unakigeuza kinakuwa fursa.
Yeah.
Achana na sauti, achana na kuimba. Mtu fulani akisema bwana mimi napenda ambavyo unanyoa, hakikisha kuanzia siku hiyo, kama wamekuja watu watano 10, kuanzia siku hiyo unakazia hapo hapo, unaenda na huo mnyoo, unapita nao, unafikiria namna gani unakuingizia pesa.
Yeah.
That's an investment ambayo nadhani sio tena issue ya BASATA, hiyo ni issue ya msanii mwenyewe kuelewa kwamba okay, hii ni fursa, hii sio fursa, hapa naenda, hapa siendi. Kwa namna yoyote vyanzo vya pesa viongezeke. Sasa hivi vijana tupo kwenye hali fulani ya uchumi ambao chanzo kimoja cha kuingiza pesa hakitoshi.
Yeah.
Yeah, so for sure kama mtu uko nyumbani, uko wapi, hakikisha vyanzo vinaongezeka, unakuwa na vitatu vinne, hata vikifika 30 sio mbaya.
Labda ni sheria zipi zinazoongoza sanaa hapa nchini?
Sheria zinazoongoza sana hapa nchini ni sheria kama nilivyokuambia, ni ya Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ilitungwa na Bunge. Kwa hiyo kwa msanii, mtu yeyote anayejishughulisha na shughuli za sanaa, kusajiliwa au kurasimishwa na BASATA sio hiari, ni takwa la kisheria, na kutokana na kanuni zetu sisi, mtu yeyote anayefanya shughuli za sanaa na hajasajiliwa hatumtambui kama msanii.
Okay. Ah.
Yes.
Asante sana. Labda Mike ingeenda kwa ghafla kidogo. Kabla hatujafahamu ghafla kuhusiana na kile ambacho nilitaka kukuuliza, ningependa kujua kama umesharasimisha kazi zako. Tukishafahamu hilo, nilikuwa natamani pia kufahamu ya kwamba kuna athari gani ambazo inawezekana ni chanya ama sio chanya za wasanii kufungiwa kazi zao directly, ikiwa ufahamu ama una ufahamu kuhusiana na masuala ya BASATA, lakini una wito gani vile vile kwa BASATA kuhusiana na kitu kama hicho, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kazi yenu na ngoma ikifungiwa mnakosa mtonyo, mzee wangu.
Mimi nimesajiliwa, unazungumza kuhusu kusajiliwa?
Yeah.
Yeah, nimesajiliwa, nipo kwenye mfumo. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, comment yangu ama ninachoweza kushauri kuhusiana na wasanii kufungiwa.
Yeah.
Mimi walisema kuna ile kamiti ambayo huwa inapitisha nyimbo, sijui kama bado inafanya kazi, lakini kama mpaka msanii anatoa nyimbo alafu baada ya kutoa ameshaingia gharama zote alafu anakuja kufungiwa, mimi nadhani kwake hiyo sio fair yani, kwa sababu sasa hivi sanaa ni uwekezaji tena mkubwa mno. Yani mpaka mfano mimi natoa nyimbo yangu labda tuseme mwezi wa 10, katikati au mwishoni au mwezi wa 11, miezi miwili nyuma, mara nyingi sana unakuta nafanya maandalizi ya kuachia ule wimbo.
Yeah. Okay.
Sio kama zamani unaamka ghetto tu na nyimbo yangu hii hapa naachia, hapana.
Yeah.
Kwa unakuta zinatumika pesa. Saa nyingine unakuta kulingana na uwekezaji wa mtu hata milioni 100 inafika milioni 150, alafu unaambiwa wimbo unashushwa.
Yeah.
Kuna vitu viwili hapa vya kuangalia. Cha kwanza, msanii mwenyewe wakati anatengeneza wimbo wake anaweka pesa nyingi hivyo, kipi kinamsukuma kuweka aina ya wimbo ambao anajua kabisa utakuwa una athari fulani? Mimi nadhani hapo wasanii wanatakiwa waangalie na namna ambazo wanatumia sanaa zao kwenye kuwasilisha mambo ili kukwepa hizi.
Si ndio?
Yes sir.
My brother Kefa, nilikuwa natamani nijue ni kwa namna gani kijamii na kiuchumi vile vile baraza kama baraza linaona maendeleo ya sanaa kwa namna gani na kuhakikisha kwamba tunazidi zaidi kuwekeza kwa hao wasanii kupitia sera zenu ili waweze kunufaika zaidi na sanaa.
Okay. Okay, thank you so much. Cha kwanza, sekta ya sanaa kwa hapa Tanzania naweza kusema ndio sekta yenye ushawishi mkubwa sana compared to other sectors.
Yeah. Okay.
Lakini pia kuna sekta zingine ambazo zinategemea sanaa katika kujitangaza. Kwa mfano, nikiongelea kuhusu utalii.
Yeah.
Yes, kuna wasanii mbalimbali ambao wanaimba kuhusu utalii. Yes, wanaenda huko nje, wana like Kwa ukiongelea utalii bila sanaa, sidhani kama tunaweza tukafika pale, au sidhani kama hiyo sekta ya utalii imefika pale pasina contribution ya sanaa.
Yeah. Okay.
Yes. Tukija tukaongelea sekta zingine kama uvuvi, yes, mpaka siasa wanatumia wasanii katika kumotivate watu. Kwa sekta ya sanaa ndo sekta ambayo ni kwangu mimi, sio kwa sababu nimesoma music, lakini naipa kipaumbele kuliko sekta zote.
Yeah. Si ndio?
Lakini tukienda kwenye data, ni kama sio mwaka jana, if not mwaka juzi, sekta ya sanaa ndio sekta ambayo imeongoza kwenye pato la nchi kwa asilimia 19 point something kuliko sekta yoyote nchini Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa mchango wa sanaa naweza kusema ni mkubwa sana.
Sawa bana. E bana, kwa yule ambaye anatazama Pesa Talk time hizi hapa, fahamu ya kwamba simu ambazo zinaingia na washikaji zangu naendelea kuwasanua kupitia mitandao ambao wanaitumia na hai make sense mpaka inafika time tunakuwa kama tusikilizane fresh. Wewe tazame tu Pesa Talk alafu utapata madini ya namna gani ambayo unaweza kutumia mtandao janja kabisa ambayo net yake ni kitonga, yani ukigusa tu vitu vina slide vinateleza. Na washikaji zangu hapa, mtu kama Ghafla nini, afisa Kefa pamoja na Tigwan, nimeshasanua na nitawasanua vile vile ni mtandao gani ambao wanapaswa kutumia ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari wake. Hii ni Pesa Talk, Toboa Kiburudani. Niko na Ghafla Bin Vu, lakini vile vile brother Kefa na Tigwan. So kwa kumalizia tu kidogo, nini mipango yako kuhakikisha kwamba unaendelea kumaintain brand yako vizuri, lakini vile vile unaitengenezea mazingira ya kuendelea kupanda zaidi kuliko vile ambavyo tunaona baadhi ya brand nyingine labda zinaingia doa na mambo mengine kama yale na kukosa hata hizo kuwa brand ambassador wa kitu fulani?
Of course, upande wangu mimi ni kukua kwenye kila nyanja ambazo zipo kwenye maisha yangu, kwenye career yangu. Kila siku kuangalia wapi pana mapungufu, wapi pana tobo unajazia, wapi panatakiwa kuongezewa kitu. Ni vitu vingi sana of course. Kila siku tulipata nafasi ya kuongea na Tigwan kabla hatujafika hapa, tulizungumzia namna gani ambavyo pia muonekano unaweza ukasababisha ukaenda mahali, namna gani ambavyo sanaa yenyewe kwa uchache wake inaweza ikasaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa msanii avifanye,
Yeah.
aende mahali. Kwa upande wangu mimi naweza nikaviweka hapa, nikaweka mipango ni mingi sana, lakini nadhani stick to the plan, nafanya kitu ambacho naweza kukifanya. Code ni nyingi sana, lakini kodi ya kubwa sana ambayo nasimama nao ni fanya usiache, ndo kodi yangu ya kila siku, yeah.
Yeah. Au sio? Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kuongea na fans wako ambao wanakutizama?
Waendelee kusupport, wa support sanaa, wa support vijana. Kama huwezi kumpa mtu neno zuri kwa ajili ya career yake, kwa ajili ya kitu anachokifanya, ni tunasema it's either uongee neno zuri au unyamaze.
Yeah. Okay.
Yeah, yani kuliko kumkatisha mtu tamaa kwenye ili life ambalo kuna vijana wengi ambao unasikia mtu kajinyonga, mtu kanywa sumu, mtu kafanyaje.
Yeah.
Of course ni stress ya kutosha. Hii sanaa ina vitu vingi sana, kuna watu wengi. Kwa hiyo hujaifagilia ngoma yangu, hujaifagilia ngoma ya Tigwan kausha. Kuliko kumwambia Tigwan yeye mbaya, bora uache mziki, kausha.
Au sio?
Yeah, ukiipenda mwambie. Yani it's either uongee maneno mazuri au unyamaze. Wote tuko tunapitia vitu fulani. Yani kila mtu anasumbuliwa na kitu fulani, haijalishi ni msanii ama sio msanii, ana familia, anafanyaje, kila mtu kuna kitu kinamsumbua. Kwa hiyo take yangu mimi kwa watu wanaofuatilia mziki, mashabiki yoyote, tuinuane, tubebane, tuna sehemu ya kumsaidia mtu tumsaidie, lakini hakikisha kwenye maisha yako kila siku panapokucha humkatishi mtu yoyote tamaa.
Yeah. Si ndio?
Kama unaona hakikupendezi wewe, nyamaza, acha. Yeah.
Got you my brother, thank you for that. Au sio? Na imani watakuwa wameichukua hiyo. My brother Kefa, lolote kwa wasanii lakini vile vile wadau.
Okay, thank you so much. Mimi nina jambo moja ambalo honestly kutoka moyoni naomba niwapongeze sana waandaji wa jukwaa hili la PesaTalks. Yes.
Shukran sana.
Sina uhakika kama nyinyi ndio mnafaidika, lakini ni kwa ajili ya wasanii.
Yeah. Yeah.
Mimi niko field pale BASATA, tunaonana na wasanii wengi ambao age imeenda, au tuseme kipaji sasa alichokuwa nakifanya sasa hivi hakipo sokoni, ni lawama, ni nini, mpaka sometime unakuna shindwa ni msaidiaje, lakini ni wajibu wetu kumsaidia.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo kama hii elimu angeipata mapema huenda angeokoka.
Yeah.
Yes, kwa wasanii wote ambao wanatazama jukwaa hili, hii ni platform nzuri sana kwa ajili yao. Yes, wakiyazingatia haya na kuyachukua haya ambayo yanasemwa hapa na wakayafata, watafaidika.
Yeah.
Lakini wasipoyazingatia wakaona kama wale jamaa wanacheza, wanasema majuto ni mjukuu.
Ni mjukuu.
Yes, kwa mimi shukrani zangu za dhati sana kwa waandaaji wa jukwaa hili, kwa sababu pia sio kwa ajili yenu, mnatusaidia sisi pia kama BASATA kwamba bana tumewahi shiriki PesaTalks katika kuhakikisha wasanii mnawekeza kwenye bima za afya, mafao ya uzeeni na kadhalika.
Yeah. Yeah. Si ndio?
Yes, kwa mimi ndio hilo, lakini pia nimpongeze mkurugenzi. Aliandaa warsha moja ilikuwa ni kubwa sana pale Ubungo Plaza, ilikuwa inaitwa Pesa Sanaa Summit.
Yeah.
Yes, ilikuwa ni kubwa sana, ilihusisha wasanii wengi na viongozi wengi sana wakubwa walikuja pale.
Na ndio mwendelezo huu wa PesaTalks pia.
Yes, ilikuwa ni platform nzuri sana, mimi nilishiriki na nilikuwepo, nilijifunza.
Yeah. Yeah.
Mimi sio msanii ila nilipata kitu.
Yeah. Si ndio?
Yes, na natarajia kuendelea kupata vitu vingi sana, na nitawashauri wasanii wengi watakao kuja mezani kwangu kufuatilia hii, kwa sababu watakuwa wamenisaidia kwenye kutoa elimu. Yes.
Okay, let's say long live Ebenation, si ndio? Eh?
Yes, yes.
Yes, sir. Okay, my brother Tigwan.
Yeah.
Tumalize mzee wangu. Inasema the no like us ama not nobody like you.
Nobody like you. And nobody like you.
Yani it's nobody like you or nobody like you.
That's it.
I get you. So kitu gani cha mwisho ungependa kushare, brother?
Tujifunze kuwa na nidhamu, sio nidhamu ya uoga, lakini nidhamu ile ambayo inatupeleka hata ukionana na mtu yoyote, the way unavyotumia lugha yako na namna ambavyo unaongea naye, unatengeneza mazingira ya kesho na kesho kutwa pia kuwa sehemu ya yani baraza lao.
Si ndio?
Yeah.
Thank you my brother Tigwan.
Yeah.
Asante sana Ghafla Bin Vu, asante sana afisa Kefa, lakini vile vile shout out nyingi sana kwa brother Tigwan. So ladies and gentlemen, hii hapa inaitwa PesaTalks au vipi bana, eh? So kama jinsi ambavyo unaona, hii ni moja kati ya amazing kabisa setup. Umeona hapa nyuma kwangu kuna vitabu vya maarifa, pale kuna ATM, ukiingia pale katikati utaona kuna gita, alafu pembeni ndio bendi ipo au vipi? Lakini kwa hapa sasa kuna studio yetu ambayo unaweza hapa ukaja ukarekodi mziki fresh nini, microphone iko hapa, hizi hapa ni speaker za booth kama kao. So kwa vile niko na Tigwan pamoja na Ghafla Bin Vu, bana, mdundo huu hapa unawekwa, alafu hao jamaa wanapiga ma freestyles kipande hiki hapa. So you ready for them au sio bana, eh?
Yeah. You ready? We ready.
Kama uko tayari basi wajomba wa hapa wanabasti kama hivi. Check it out, yo.
Yeah.
Ladies and gentlemen,
Yeah.
and the microphone is right here, man. Yeah.
Yeah.
Let's murder this one.
Yeah.
PesaTalks.
PesaTalks.
Toboa kiburudani.
Zeka kibabe, yeah.
What up?
Yeah.
Yeah.
PesaTalks, toboa kiburudani, sema PesaTalks, toboa kiburudani, sema PesaTalks, toboa kiburudani, sema PesaTalks, toboa kiburudani.
Toboa kiburudani, sema Pesa Talk. Toboa kiburudani, sema Pesa Talk. Toboa kiburudani, sema.
Nilivyofika tu nikaingia kwenye PesaTalks.
Yeah.
Niko hapa sio tuongei, tuna talk.
Yeah.
Tuna talk about money. Tuko hapa, tuko na mchizi wangu fulani.
Hey, anaitwa Ghafla Bin Vu Tigwan, my man Kefa, brother kutoka BASATA, afisa kabisa, leo alijoin na sisi.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa kuifuatilia PesaTalks. Hivi ndivyo ambavyo tunatoboa kiburudani. Shout out kwako loko nyumbani, madini yanatiririka kutoka kichwani, amini usiamini, ile inachukua ni kamera na tunaenda mjini, au vipi?
Sijawapa kisogo mimi nisema fasi wangali tena na chanjipimia nimejongeza Huseni bila machozi utaipenda.
Yeah. Hey.
Ha ha, bling bling. Now they call me chain smoker.
Hey.
Sina bima laki nkuta nimenyuka.
PesaTalk, toboa kiburudani.